Mtazamaji, ngome ya wenyewe ni ya wenyewe, hata ukijaribu kuivuruga kivipi hautaweza kuvuruga. Ni heri uweze kuvuruga kwingine, lakini usije ukavuruga ngome yake Raila Odinga, ukadhani kwamba ukiwapea pesa wataweza kumwacha Raila alafu wakuje upande wako. Hiyo nayo ni ngumu, ni heri usahau kabisa. Hiyo ni heri usahau mtazamaji. Iwapo kama uko na nia ya kuweza kuwahamisha wafuasi wa Raila kutoka kwa Raila alafu wachukue upande wa Ruto kwa kuweza kuwadanganya na visenti, hiyo nao ni heri uache. Bwana Odinga ameweza kutua upande wa Kisumu, ni kana kwamba watu wote waliweza kuhama kutoka Homa Bay wakaelekea Kisumu ambapo baba yupo na rali siku ya leo. Upande mwingine Bwana Ruto ameweza empty seats. Kumbuka kwamba hata gavana peke yake Gladys Wanga ameweza kususia kuelekea pale ambapo sasa hivi ni ICT Minister Eliud Owalo ndiye ameweza kuelekea pale aweze kumkaribisha Ruto kipindi ambapo anatua hupo. Unajua, acha nikwambie mtazamaji, kidesturi kipindi ambapo rais anaelekea kwenye kaunti inapaswa gavana ndiye anapaswa kumkaribisha. Lakini inaonekana kwamba kutokana na kile ambacho Bwana Ruto anazidi kuelekeza machambo, anazidi kuelekeza upiaro, yani matusi kuelekea kwake Raila Odinga, viongozi wameweza kususia. Angalia kama Gladys Wanga ameweza kususia kuelekea kumkaribisha. Karibu tuweze kulonga mengi zaidi mtazamaji. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit. Hichi ndicho kituo chako aminika ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Kwa kawaida kile ambacho nakurudishia ni shukrani kwa yule ambaye ameweza kupiga subscription. Ikiwa bado hujaweza kupiga subscription, mtazamaji, tafadhali consider subscribing, alafu pia consider kubonyeza kengele ili kipindi ambapo tunaweka video unaipata kwa utaratibu. Mtazamaji, karibu tuweze kusonga mbele bila tashwishi. Mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kutua upande wa Kisumu County ambapo ni upande wa Nyamasaria, ambapo siku ya leo yupo na rali kubwa kabisa. Bwana Ruto alikuwa nadhani kwamba ataweza kuelekea kwenye ngome ya Bwana Raila Odinga aweze kuivuruga. Hii jinsi ambavyo amezoea anajipiga kifua mtazamaji, uongozi wa kifua, mara amekimbia kujenga nyumba za UDA upande wa Nyanza, mara ameanza kuwanunua akina Jalango, mara amewanunua akina Women Rep wa Nairobi Esther Passaris. Akadhani kwamba akielekea upande wa yani Nyanza, pamoja na kuweza kuwapea wananchi visenti wataweza kujitokeza. Mtazamaji, unajua vitu zingine hamwezi mkaonyeshwa. Kuna vitu zingine media moso, hii media ambayo inaegemea upande wa Ruto haiwezi kukuonyesha. Wataonyesha wale watu ambao wamekaa kule mbele mbele tu, umeona? Lakini viti kwenda nyuma hawawezi wakakuonyesha kwamba watu hawakuweza kuhudhuria, mtazamaji, umeona? So Bwana Ruto, Gladys Wanga ameweza kususia kwenda kumkaribisha, umeona? So Eliud Owalo kwa sababu anatoka eneo la Nyanza na yeye ndiye aliweza kubahatika kuweza kupewa kazi ya uwaziri na leo kwa sababu leo ni homecoming yake Raymond Omolo ambaye ni PS wa internal security. Eliud ameweza kukimbia pale ili kuweza kuhakikisha kwamba anamkaribisha Bwana Ruto, isije ikawa kwamba ni aibu imeweza kuonekana kwa sababu Gladys Wanga ameweza kususia kuelekea pale ili aweze kumkaribisha mtazamaji. Umeweza kuona? So Gladys Wanga, unajua watu walikuwa wanapima kuweza kuona Gladys Wanga ataweza kuacha rali yake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya alafu aweze kuelekea rali yake Bwana William Samoei Ruto. Kumbuka kwamba Odinga ameweza kutua upande wa Kisumu ambapo ni kaunti yake Anyang' Nyong'o, ambapo Bwana Odinga yuko na rali anakuja kupatana na viongozi wa chama cha ODM. Na hapo awali chama cha ODM kiliweza kuwanyoshea kidole cha lawama wale viongozi ambao watakuja kuenda kinyume na matarajio ya chama cha ODM na kuweza kujiunga na rali ya Bwana Ruto. Umeona?
So Bwana Odinga yupo jijini Kisumu ambapo anakuja kufanya ziara ya chama cha ODM. Anapatana na viongozi wote wa chama cha ODM, na ziara hii iliweza kuongozwa na MCA fulani ambaye yuko na nickname kwamba yeye ni adui. Umeweza kuona? So wakiwa wanaendelea na meeting, akimalizia kutoka upande wa Kisumu atafululiza moja kwa moja mpaka upande wa Homa Bay. Hivyo mtazamaji, wale watu ambao waliweza kupewa visenti mnamo siku ya Ijumaa wakitarajiwa kwamba wataelekea katika ziara yake Bwana Ruto, wanategea Raila Odinga upande wa Homa Bay. Viti vimesalia, hakuna watu katika homecoming yake Bwana Raymond Omolo. Unajua kumbe Eliud Owalo ameweza kupewa ndege la kiserikali la kijeshi ili kuweza kushtua watu kwamba hata yeye yupo na mamlaka kwenye serikali ya Bwana Ruto. So Eliud Owalo pamoja na viongozi wengine wameweza kupeperuka moja kwa moja wakiwa wanatumia ndege la kiserikali ambayo ni ya kijeshi kuweza kufika pale. Unajua tayari ukiona ndege la kiserikali limeweza kubeba mtu mahala ambapo rais anaenda na limeweza kutangulia, jua huyo ndiye anaenda kumkaribisha. Ishara kwamba Gladys Wanga ameweza kususia kuweza kufika kwenye hafla hiyo. Umeweza kuona. So baadaye baadaye Bwana Raila Odinga atakuwa upande wa Homa Bay ambapo atakuwa anazuru constituency mbili upande wa Homa Bay. Nadhani kwamba kuna Suba East na West. Hapo ndiye atakuja kuzuru siku ya leo aweze kukagua miradi. Na nasikia kwamba Bwana Ruto naye anaenda kufungua miradi upande wa Homa Bay, sijui ni miradi gani. Siku ya leo ndiye ameweza kukumbuka miradi kwamba anaenda kuifungua. So kabla hajaweza kwenda mbali, kuna hii tabia ambayo rais wa taifa ambayo hanayo mtazamaji. Sio vibaya kuzungumza kwamba ako na tabia mbaya. Umeweza kuona. So kuna hii tabia ambayo amekuwa, kama siku ya Ijumaa uliweza kusikia na tusi baba kwamba yeye ni mganga. Ameweza kumroga Uhuru Kenyatta. Tafadhali akielekea upande huo, hata kama wameweza kujaza maafisa wa polisi upande huo wa Nyanza, asije akachukua upiaro. Unajua upiaro ama mpiaro ni mtu ambaye yupo na maneno ya, yani ambaye anaelekeza matusi kuelekea kwa mwingine. So asije akachukua upiaro upande wa Homa Bay kumtusi kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Ataweza kufanyiwa kitu ambacho kinaitwa ni kupata reaction ambayo si mzuri kutoka kwa Wakenya ambao watakuwa ni wangome yake Raila Amolo Odinga. Kumbuka kwamba kipindi ambapo amekuwa akiendelea, unajua siku ya leo nimeweza kuona wakisema eti kwamba leo si siku ya siasa. Tangu siku gani Bwana Ruto mahali ambapo anaelekea hajawahi fanya siasa? Mtazamo, tusemezane tu kweli. Hata kama ni kanisani, si Ruto anafanyanga siasa. Lakini siku ya leo amesema eti kwamba hataenda kufanya siasa kule, kwa sababu anajua hata akienda kuwapembeleza vipi hawawezi wakagairi nia ya kuweza kumsupport Raila Odinga. Alafu waweze kuelekea upande wa chama cha Wilbaro UDA. Nadhani kwamba mtazamaji, kile ambacho nakuomba ganda nami hapa, alafu nikupakulie tone baada la tone lingine jinsi ambavyo mambo, unajua kuna yale mambo ambayo huwezi kuonyeshwa. Kuna mambo yenye uwezo kuonyeshwa. Umeona mtazamaji, so ingekuwa ni vizuri kabisa uzidi kuganda nami, uzidi kupiga subscription. Kipindi ambapo baba anaendelea na rally, kuniradhi, anaendelea na rally Kisumu pamoja na Homa Bay. Kumbuka kwamba kuna link ambayo aliweza kuitoa ambayo inafahamika kama Tumechoka. Hiyo link ya Tumechoka ni pale ambapo Wakenya wana sign. Wakisha sign wanategea tu hizo saini ziendelee ku accumulate ili nchi za kimataifa ziweze kuona kwamba baba yupo na wafuasi ambao wameweza kukataa manyanyaso yake Ruto. Baba yuko na wafuasi ambao wameweza kukataa taxes kubwa zake Ruto. Baba yuko na wafuasi ambao wameweza kukataa gharama ya maisha hapa nchini. Umeona mtazamaji? So hii dhana ambayo inaendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba maandamano ni ya Wajaluo peke yao, hamna maandamano ya Wajaluo. Umeona? So baba akiandaa maandamano siku ya leo, aseme kwamba unga uteremshwe. Unga ukiteremshwa, Mkisii atanunua unga huu ambao umeweza kuteremshwa, atakuwa amefaidika. Mkalenjin atakuwa amenunua unga huu ambao umeweza kuteremsha, na yeye atakuwa amefaidika. Afisa wa polisi ambao wanatumiwa kuweza kuwakimbiza Wakenya Naye atakuwa amenunua unga huo kwa bei nafuu, naye atakuwa amefaidika. So wa Kenya, tusije tukasema kwamba maandamano ni ya kabila moja. Maandamano ni ya watu wote nchini Kenya na tunapigania haki yetu. So mtazamaji, usije ukacheza mbali na rejea mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoiti, zidi kucomment na eneo ambalo unatoka. Hizi ndio picha, hamna watu kwenye sherehe ambayo Bwana Ruto anahudhuria upande wa Homa Bay. Hizi ndio picha, watu hawako, watu hawako. Tutazidi kusema kwamba Bwana Ruto ameweza kukataliwa, hamna watu.